Wakati Mungu anakuonyesha cha kufanya ili upone kwa kupigwa kwake. You see? Ili upone kwa kupigwa kwake. Haimaanishi Mungu kutupa hii Bible. Already we have a Bible. Already unasoma hili neno. Bado halijakusaidia kama hujapewa ufunuo juu ya hiyo Bible. I mean, ni kweli kila siku unasema kwa kupigwa kwake nimeponywa, kwa kupigwa, bila kupata ufunuo hiyo kwa kupigwa kwake upone, bado hutapona. Na maanisha bila yeye kukuonesha cha kufanya ili kupigwa kwake kutimie, bado hutapona. Kinachofanya ahadi za Mungu ziwe kweli kwetu, kinachofanya ahadi za Mungu ziwe kweli kwetu, kinachofanya ahadi za Mungu ziwe kweli kwetu ni ufunuo. Ni ufunuo. Kinachofanya tuenjoy kweli ya Mungu kwenye maisha yetu, kinachofanya tuenjoy zile ahadi za Mungu kwenye maisha yetu ni ufunuo. Kinachofanya tuone faida za ahadi za Mungu kwetu, kinachofanya tuone faida za ahadi za Mungu kwetu ni ufunuo. Kinachofanya tuone matunda, kinachofanya tuone matunda ya ahadi za Mungu kwetu ni ufunuo. Kinachofanya tuone matunda ya ahadi za Mungu kwetu ni ufunuo. Kinachofanya tuone matokeo ya ahadi za Mungu, na maanisha ya neno la Mungu, ni matokeo, ni ufunuo. Kinachofanya tuone matokeo ya ahadi za Mungu kwetu, kinachofanya tuone matokeo ya ahadi za Mungu kwetu ni ufunuo.